Wananchi wa kata ya Bupigu wilayani Ileje mkoani Songwe wameiomba serikali kuongeza wahudumu wa afya katika zahanati ya kata hiyo kwa madai ya kushindwa kupata huduma za matibabu kwa wakati kutokana na kuwepo kwa mganga mmoja na hasa pale anapopata dharura ya kutokuwepo kazini.
Kwa jina naitwa Victoria Cosmas Kainga, natokea kijiji cha Ibungu, kata ya Bupigu. Nimekuja asubuhi hapa kwenye chanjo ya mtoto. Changamoto tunayokutana nayo, naweza nikawahi nikakosa taarifa kwamba dokta yupo au hayupo. Naweza nikawahi nikamkuta, siku zingine anaweza kawepo au asitoe taarifa kwamba mimi nipo. Tunaweza tukawahi labda tukamkuta, tukamkosa. Kwa changamoto tunaomba tu serikali tuongezee hata wahudumu hapa, ili hata kama mmoja akikosekana mwingine awepo.
Hii changamoto mmekuwa mkikutana nayo mara kwa mara au inakuwa
Inakuwa ni pale mhudumu anapopata dharura. Sasa watu wa mbali ndo tunakuwa tunakosa taarifa.
na huduma ya kwa hapa, huduma ikoje? Upatikanaji wa huduma ukoje, hasa pale unapokuwa na mgonjwa?
Huduma inapatikana kwa urahisi akiwepo mhudumu.
Jina naitwa Zaliwa Mtafya, natokea kijiji cha Ibungu. Nimekuja hapa kwa ajili ya mpango wa uzazi. Tumemkosa mara nyingi sana, yaani mara nyingi sana.
Mmekuwa mkipewa taarifa zozote kuhusu uwepo wake au kutokuwepo?
Hapana, tunakaa tu hapa hapa tunasubiriaga tunasubiriaga, ukija saa 1 unarudi saa 4, ukija saa ngapi unarudi masaa ambayo hayaridhishi. Sisi tunataka tu mtusaidie, mtupe mhudumu mwingine. Hapa tunakosa wahudumu.
Fryson Martin Mswelo. Kero yake kama hii, maana tukija hapa kwamba upate huduma kwa mwafaka ni ngumu sana. Unakuta yule bwana ashatoka. Ni mara nyingi watu sana wanaogopa kusema. Lakini shida iliyopo kwamba upate huduma kwa muda unaotakiwa ni ngumu kidogo. Ndio kinachotusumbua hapa.
Inatokana na nini?
Sijajua kwa nini, maana nimekuja kama kuna kipindi nilikuja ndio hivi na ile ya pili. Mimi nimekuja tu na mgonjwa hapa. Lakini nimekuja asubuhi mpaka sasa hivi hali so.
Na hujui utapata huduma muda gani?
Na haieleweki, nimejaribu kupiga namba ziko nje hapa wala haipokelewi. Lakini diwani kaja hapa kapiga, yeye akamnasa. Wamezungumza zungumza hapo kwa ameelewa aliko. Kama sisi hapa hatufahamu chochote.
Hebu rudia hicho kitu kwamba ukipiga, yani umefika
Kwa mfano kama namba zipo hapa za waja kupata huduma. Kupokea ni ngumu. Mimi nimepiga hapa sijapokelewa.
Mbunge wa jimbo la Ileje Mhandisi Godfrey Kaseke Nyamsongwe amesikitishwa na kitendo cha wagonjwa kukalishwa muda mrefu katika zahanati hiyo bila kupata huduma za afya, bila kupewa taarifa ya kutokuwepo wahudumu wa afya.
Mmoja ndiye alipata matatizo kama kuchanganyikiwa, nafikiri watendaji wanajua, na juzi amefiwa na mtoto amezika juzi.
Yule dada.
Yule dada amepata kama kuchanganyikiwa hivi. Tukamtoa, alikuwa kwenye matibabu, amefiwa na mtoto juzi, ameshaanza kupata nafuu. Na sasa hivi yuko huyu mmoja ndio waliitwa kule CAG, wamekuja, kuna vitu walitakiwa kupeleka kule. Kwa hiyo tumempigia simu arudi sasa. Kwa hiyo tuende, nadhani tuende tu tukague.
Kwa hiyo asipokuwepo hao wagonjwa wanakuwa na taarifa kwamba hakuna huduma
Sijajua, hapana, huduma inakuwepo, maanake kuna document tu alizotakiwa kuziwasilisha kule, arudi kituoni.
for how long?
Sasa hivi anasema yuko anarudi.
Baada ya kuitwa
Ndio.
na usingemwita. Yaani hawa tunasema tu kwamba maana kulikuwa na taarifa kwamba huduma pengine zitaanza kutolewa saa 8.
Ah,
Kwa sababu mtu anaweza kakaa hapa saa 1 mpaka saa 8. Lakini kama kuna taarifa mtu si atajua kwamba sasa hivi hamna huduma. Au anaweza akaenda next kituo kama anahitaji huduma ya haraka.
Sijajua Chabu hapo. Sijajua huku kwa mtendaji, kwa sababu wanapotoka wanatoa taarifa kwa mtendaji.
Kwa
Anatoka.
Lakini tatizo, that is problem.
sababu kwa kituo cha afya saa 4 hamna huduma
Tatizo.
Ni sahihi.
na wagonjwa hawana taarifa yoyote.
Ni sahihi. Ni sahihi, tunaichukua hiyo.
Bado appreciate.
Mtendaji anafahamu kama yupo?
eti mganga hapa.
Naam. Mganga kwa maelezo kwamba ameitwa na mkaguzi wa ndani nadhani kwa ajili ya masuala ya choo hapa.
Masuala ya chuo.
Choo, yaani ujenzi wa vyoo kwamba ameitwa na mkaguzi wa ndani?
Wewe unafahamu?
Ndio nafahamu.
Ali?
Ndio nafahamu, kanipa taarifa hiyo kwamba ameitwa na mkaguzi wa ndani.
Kwamba Taarifa ni muhimu sana, sababu hawa watu wakikaa hivi hawezi kujua kama yani kuna shida hiyo, lakini
Muhimu sana.
Kwa hiyo anavyoondoka aliacha maagizo gani kwamba wagonjwa wakija wanapataje huduma?
lazima kuwe na
Sasa kwa hiyo kwa sababu yuko peke yake, kama ilikuwa yani maana yuko peke yake na leo ilibidi ikahitajika ameenda kule. Kwa hiyo nadhani itaonekana kama ni changamoto tu kwa sababu ya mtumishi mmoja.
DMO mnafanyaje sasa kwa kituo kama cha afya ama zahanati? Mtu anakuwa labda hayupo, tunajua changamoto, lakini sasa unaweza kuwa na yani very serious case ambayo inahitaji huduma ya haraka, alafu hakuna taarifa, kwa sababu swala la kudelay tu 4 hours unapoteza maisha.
Ni sahihi, lakini nilitegemea kwamba taarifa zingekuwepo, wagonjwa hao wangehudhuria kwenye zahanati ya karibu, kwa sababu changamoto ya watumishi kweli tunayo, na ukiangalia katika vituo karibia vyote watumishi hawazidi wawili wawili. Kuna baadhi ya vituo vichache sana ndio wana watumishi watatu, lakini wa hapa wako wawili, ila mmoja ndio amepata changamoto hiyo ya kuugua na pia juzi amefiwa na mtoto, kwa hiyo hayupo kituoni. Kwa hiyo aliyebaki huyu mmoja. Lakini hata hivyo tunajaribu kuelimisha. Kwa mfano kama hizi data angehudumia kwanza wagonjwa alafu akazipeleka hata mida ya mchana. Watu tunajua huku kwenye mazingira yetu wagonjwa wanakuwepo sana asubuhi, ila inapotokea dharura basi tunatakiwa wahudumiwe na kituo cha karibu.
Na mimi najua tu mgonjwa kwa huku tumezoea, yani kwenda zahanati ni asubuhi, yani jioni ni yani iwe ni emergency kweli.
Asubuhi.
Wamekaa tu wanasubiria, lakini hawezi kujua kwamba mganga yuko wapi na watasaidiwa saa ngapi. Sasa lakini kama ulivyosema Mheshimiwa Mbunge kwamba tu mtu anakaa kula anamuita mganga ambaye anajua kabisa anasaidia watu bila kujua utaratibu, sasa utabakije pale, nayo haiwa haikai vizuri.
Ni sahihi DM angejua kweli kuna mtumishi mmoja na mmoja na matatizo. DM anajua, kwa mkaguzi hajui. Kwa kweli kufuata kanuni ni taratibu ni nzuri sana. Ndio maana hata pale juzi kwa nazungumza kwamba afisa elimu kata anajua watumishi wake. Kwa kila mtu kwa nafasi yake awafesi wa kwake, upande wa elimu na bosi wake. Upande wa sekta ya afya anamwona upande wa sekta ya afya. Mkurugenzi naye na timu yake. Kwa ni kila mtu kwa eneo, tukifanya hivyo tutakuwa na vizuri zaidi.
Yani hatutaki afanye kwa sababu sisi tupo, hatutaki afanye, yani inatakiwa kuwe na, yani ukifanya kwa sababu wageni wapo, na ndio maana tunasema yani hii sisi tunapofanya kwenda sehemu kwa kushtukiza ndio unapopata kwamba huu ndio utaratibu wa kawaida, lakini kitu tayari tungesema tunakuja tungemkuta hapo, asingeondoka.
Mheshimiwa, hili tumelipokea na tutalifanyia kazi.
Oh.
Hata hivyo, Kasekenya amefanya ukaguzi wa mradi wa choo ambapo mpaka sasa hujakamilika na kusikitishwa na matumizi mabaya ya fedha.
Nadhani kuna shida kidogo hapa.
Sawa.
Shida sio ndogo, yani ni kubwa sana, kwa sababu kwa vyoo hivyo mtu anaweza kagawa 278 ukigawa kwa 1.1, yani uone unapata matundu mangapi ambayo sasa hayatatumika, na sisi tunakamilishaje hayo matundu sasa? Matokeo yake sasa tutatakiwa tutafute own source ambayo itakiwa iende kufanya maendeleo mengine kuja kuziba hilo pengo. Mhandisi mle naye ni mhandisi kweli ama mhandisi tu kwa maana ya cheo? Miradi hii mlipewa shilingi ngapi jumla kwenye huu mradi? Milioni 200 na ngapi?
Jumla fedha zilizokuja ni 272 ambazo ndio.
272. Kuna vyuo ambavyo vimekamilika katika huu mradi ha?
Hapana. Vyoo vyote havikukamilika.
Na hii ni kwa Ileje ama nchi nzima?
Hapana, ni kwa Ileje.
Kwa Ileje
Ndio. Sababu ramani ni tofauti pia.
ha?
Ramani pia ni tofauti.
Kwani ramani ikiwa tofauti, aliye design si ana design ramani kulingana na fedha yake na material aliyokadiria?
Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini isikamilike?
Ndio tunasema sasa sijui changamoto zilizotokea kwenye upande wa uhandisi, kwa sababu sisi tunashirikiana na wahandisi na anayefanya makadirio ni mhandisi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunapokea yale makadirio.
Kuna nguvu ya wananchi hapa kiasi gani?
Ndio. Nadhani.
Ni kwamba Mchanga tulikuwa tunasomba tu, wala tukuhesabu tulipo. Tulikuwa tunasomba mchanga kulingana na kazi iliyopo. Tuliambiwa tunasombelea mchanga mpaka kazi itakapokwisha. Na hata mawe vile vile kwamba hatukupewa nani rasmi kwamba labda zinatakiwa tulipo ngapi, lakini tuliambiwa tu mawe ni nguvu ya mwananchi, hivyo wananchi walisombelea mpaka mawe yakatosheleza.
Msingi nani alichimba?
Msingi walichimba wananchi, ndio.
Wananchi. Mashimo,
Wananchi
Mashimo wananchi,
mawe yote, matofali,
mawe wananchi, ndio wananchi. Hayo ni serikali,
tofali zililipiwa
tofali zilipiwa,
zilipiwa na serikali.
kasoro kokoto kwa mwananchi.
Kokoto mwananchi.
kokoto.
Sombelea zingine zikabaki hizo hapo.
Sasa DMO, labda nikueleze iko hivi. Kwenye hii miradi ya force account, DMO ndo mwenye fedha, yani ndo tajiri. Umenielewa? Yaani wewe ndo tajiri unayewapa kazi. Umenielewa? Mhandisi ni fundi wako ambaye wewe unataka jengo lako. Okay, wewe ndio unayeidhinisha hizi fedha. Mhandisi ndio anayefanya kazi. Lakini manunuzi ndio mtu wako ambaye ananunua, na unatoa fedha ukiwa unaweka kwamba ananunua vitu sahihi, kwa sababu hii inakuwa ni kitu chako. Ndio tunapofanya kazi. Na ndio maana kuna zile kamati. Sasa nikikuuliza wewe kama mtoa fedha, unasema mhandisi, BOQ ilivyotengenezwa kuna gharama ya msingi kuchimba ambayo nina uhakika unapotoa TAMISEMI gharama hiyo inaonyeshwa. Kuna gharama ya mawe inaonyeshwa ni shilingi ngapi. Kuna gharama ya mchanga inaonyeshwa ni shilingi ngapi. Na katika hizo gharama manake ile milioni 20 itakiwa hivi vyoo viwe vimekamilika. Lakini wananchi wamechimba, ambao tutakiwa tuone nguvu ya wananchi anachosema. Nitakusaidia mwenyekiti. Ukiangalia watakapokuwa wameleta, ndio maana lazima michoro ije. Hawatoi tu fedha kwa bahati mbaya. Yaani watatoaje fedha milioni 20 ambazo hawajui mchoro wake ni upi? Haiwezekani. Kwa hiyo wanapotoa wanajua msingi kuchimba ni shilingi kadhaa, mawe ni kadhaa, kokoto ni shilingi kadhaa na mchanga ni shilingi kadhaa. Sasa wananchi wakifanya hizo kazi, tunathamanisha kwamba kwa kuwa wao wamechimba ilikuwa ni shilingi 500,000 kuchimba msingi, tunasema sasa wananchi nguvu yao wamechangia shilingi 500,000 kwenye kuchimba msingi. Kama mawe kwenye BOQ na fedha imetengwa ilikuwa inunue shilingi milioni 2, tunasema thamani ya wananchi waliotoa wamechangia milioni 2, tunaweka pembeni. Mchanga kujenga hili jengo lote, inawezekana mchanga tulikuwa tunahitaji ya milioni 3, tunasema nguvu ya wananchi milioni 3 kuleta mchanga. Sasa zile fedha kwa sababu tunazo zinakaa pembeni zile, kwa sababu lazima ziwepo. Na hizi ndio zinasaidia sasa, tunasema aha, tumesha save hizi milioni 5, tukajenga kachumba kingine, tunaweza tukatengeneza ofisi iwe nzuri ya mganga mkuu, ama mganga mkuu hana choo kwake, tutajenga within this premises. And that is the principle. Otherwise tukisema wananchi wamechangia alafu hawajui wamechangia thamani gani, no, kwa sababu ipo. Yaani kile kilichotakiwa hela ifanye wakafanya wao, tunasema nguvu hiyo ndio ya wananchi. Halafu wananchi wanaona kwamba tutaka tujenge vyoo mashimo 7, wananchi kwa nguvu yao wameokoa fedha, wamefanya kitu kingine. Ama kulikuwa hakuna mabenchi mazuri ya kukaa, tunasema hapa hizi milioni 5 tulizookoa wananchi, wananchi mnaona nguvu yenu hii imezalisha mabenchi mazuri, mnaona nguvu yenu hii sasa tumemjengea, alikuwa hana swala la maji mazuri, tumemwekea matenki. Ndio maana ya force account. Sasa kama hiyo nguvu imeingia hapa, nadhani mwenyekiti unanisikia, wewe ni mwenyekiti wa halmashauri.
Nakusikia mheshimiwa.
Katika akili ya kawaida ukisema milioni 20 imeshindwa kukamilisha matundu 7, sina uhakika. Yaani kwa sisi sijajua hizi design bado kuna shida ya msingi. Na fedha tunasema imesha.
Labda mheshimiwa kwamba ningeuliza kwamba injinia anajua kwamba tunakuja huku kwa wilaya.
Mimi nimefanya surprise, yani nimefanya kushitukiza. Na shida yangu ya kushitukiza ni kujifunza mambo mengi. Leo nimejifunza kwamba unaweza ukaja daktari hayupo. Sasa wananchi hawajui. Yaani ili inakusaidia kujua hali ikoje, ndio utaratibu. Yaani hii Ndio maana ya kuwa na ukaguzi wa kushitukiza sehemu nyingi za kazi. Yaani ukitaka kujua tu maeneo, na nataka nikuhakikishe mimi ninakokwenda sehemu nyingi, hata sehemu za kazi zangu siendi kama waziri, siendi kama mimi naenda tu kama mwananchi. Utahudumiwa, utaambiwa, unasema we toka. Hata kwenye idara zingine tu unaweza ukaenda umepanga foleni, unaenda kulipa, we mzee nenda huko, jamani hapa, we nenda huko. Wakishasikia ni fulani ndo, kaa hapa. Unajua kwamba hapa pana shida. Hapa pana shida. Kwa hiyo sasa sijui nyinyi mnaona kama wananchi wamechimba msingi, wameleta mawe, wameleta mchanga, halafu tuko hapa. Sasa yaani 20 unaweza ukasema inakaa wapi?
Langu jina nikiripoti Dennis Sinkonde,